Sema fire. Sema fire. Kwa hiyo huyu umeweka kitofu chake wapi?
Kaburini
Kaburi la nani?
la babu yake.
Kwa babu anamiliki kitofu chake.
Ndio.
Anaifanyia nini?
We ameshika familia nzima. Na nimepewa
Umepewa na nini?
na mtoto wake. Ameniletea.
Amekuletea kwa njia gani?
Si ameniletea akanikabidhi.
Kwa nini? Kwa sadaka au kwa maneno?
Kanuni yetu tunapokea vitovu.
Kanuni yenu ni ipi? Eh?
Tunapokea vitovu.
Kanuni yenu mnapokea vitofu.
Ndio.
Kwa hiyo mama yake huyu alileta kitofu kwa babu.
Ndio.
Ukapokea kitofu cha huyu ili aweje?
Ndio. Nilipokea.
Ukafanyaje?
Nilipoona nyota yake ni nzuri.
Kwa hiyo sasa nyota yake mnatumia kufanyia nini kule?
Hatutaki afanyikiwe, mimi babu yake sitaki.
We ni babu.
Ndio.
Kwa hiyo unaongea na babu.
Ndio.
Ehe, babu aliyekufa miaka mingapi?
Niko hai.
Uko hai? Kwa hiyo uko hai.
Ndio. Ndio.
Uko hai?
Ndio, niko hai.
Kwa hiyo naongea na wewe, huyu umempeleka wapi?
Yuko kaburini.
Kwa hiyo anayekaa ndani ni babu.
Ndio.
Kwa hiyo huyu anatembea na nani?
Natembea naye mahali popote anapokanyaga niko naye.
Na mmefunga nini kwa huyu dada?
Hey, yani huyu nilikuwa simjui. Kakaanza kujifanya kana kiherehere. Eti kanataka kubadilisha badilisha pale kwao. Yaani ni kakazima ndio niko kwake.
Kwa hiyo umekaa kwake. Umekaa chumbani.
Niko kila mahali. Nakujaga kwa njia ya ndoto.
Unakuja kwa njia ya ndoto. Ukija unamfanyaje?
Kwanza ni kicha. Namtupia kwanza roho ya hofu.
Shamtupia.
Kisha mtupia, kishindwa tu kuomba mimi nazama.
Jamani, anayeongea hapa sio dada, naongea na jitu. Okay. Sasa tunaelewa siri zenu tunazijua. Na huo unampeleka wapi dada usiku?
Ananisaidia kuloga.
Anaenda kuloga.
Ndio.
Analoga wapi na wapi?
Kila mahali.
Ameshaloga watu wangapi?
Wengi.
Wapi na wapi? Arusha wapi?
Singida.
Ameshaua watu wangapi?
Hey, hawezi kuua huyu.
Analogaje tu?
Ananisindikiza.
Kuchukua nyota za watu. Ameshachukua nyota ngapi?
Nyingi. Unataka kujua ili weje?
Kwa hiyo mmefuga Singida. Mnasafiri na nini?
Na hewa.
Zima hizo mic. Hujapata taarifa kwamba kuna moto hapa? Ha?
Umenijuaje leo?
Ukutaka nikujue? Ha?
Sikutaka.
Unataka kujificha. Kwa muda gani umejificha kwa udada? Angalia madhabahu ndio kwa anasema baba mtu, babu mtu. Baba mtu ni familia ambayo ina matatizo. Lakini kumbe ni madhabahu iliyolimbikizwa, alafu inaunganishwa na vitofu. Sasa unakuta mtu anateseka, lakini kumbe ardhi alikotoka ndio ina maagano. We, nataka nimalize niondoke. Sogea kwenye moto.
Usimchukue. Ukimchukua unammaliza babake.
Baba yake nani mzazi?
Ndio.
Hivi wewe naongea na uko hai?
Niko hai. Tena nimekaa kwenye kiti.
Okay. Sogezeni hapa. Niangalie mimi. Kati yangu mimi na wewe nani mkubwa? Fungua macho. Kati yangu mimi na wewe nani mkubwa? Sema haraka, usinipoteze time.
Kwani hujui?
Sijui, ndio maana nakuuliza sasa.
Ni
Nani mkubwa? Okay. Angalia vidole vyangu. Angalia kwenye macho yangu. Natuma moto. Unaona huu moto? Utaweza huu moto? Huwezi, eh? So unafanya nini kama huwezi? Nifungue koki za moto?
Hesabu mpaka 7. 1. Angalia, na mtuma malaika moja aende kwenye kiti chako cha enzi, akipindua hicho kiti. 2. Natuma malaika aende nyumbani kwa udada, apindue kiti chako pia nacho kitandani. 3. Napita kwenye macho ya ulimwengu wa roho kwa udada, achia malango yake yawe wazi. 4. Kusanya vitu vyako haraka sana. Kusanya vitu vyako wewe. Sogeza, sogeza. Wewe, sogeza. Kusanya vitu vyako. Haya, kusanya vitu vyako. 3. Haya.
Wewe hujui nimemlea.
Sitaki kujua Yesu Kristo ana haja naye. 4. Sogeza. Shika kitovu chake. 4.
Alafu
Haya. Wewe, sitaki.
kwa nini ulimzuia alivyokuja Singida asiwashwe?
Kwa hiyo alipokuja Singida nilimzuia mimi. Haya, kwenye hicho kitofu teketea. Kwenye hicho kitofu teketea. Unaona huo moto utaweza? Haya, teketea haraka. Teketea haraka. Moto huo, moto huo. Tano. Shika kitofu, shika kitofu. Nang'oa agano la damu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth.
Niache, nimekuambia.
Wewe unaweza huo moto? Achia mpaka sura yake. Achia mpaka sura yake. Sura mliomvalisha na vua tangu leo. 6. Nyie mnafahamu mamlaka. Sihitaji kuomba sana. Mamlaka inapita hivi. Kusanyeni vitu vyako na virago vyako. Narudisha Singida.
Umemwekea walinzi apiti atumwache.
Wewe, sitaki kusikia sauti yako. Sitaki kusikia sauti yako. 6 7. Ouch. Toka. Nipe mkono wako. 6 7. Shika kitovu chako. Haya, kufa. Kwa heri. Kwa heri. Yesu Kristo ulikufa kwa ajili ya watu kama hao. Namweka huru Rose. Yesu Kristo anakupenda na kurudisha kwenye madhabahu ya kutumikishwa. Kuanzia leo, Yesu Kristo aliyekufa msalabani akurudishe na akuweke huru. Na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kutamkia uwe huru kwa jina la Yesu aliye hai. Narudisha nafsi yako Rose kwenye madhabahu ya makaburi, malaika wakimbize akili yako na ufahamu wako. Sante Yesu Kristo ambao umerudisha nafsi ya dada huyu. 1, 2, 3. Pokea ufahamu wako, nafsi yako irejee. Mwite Rose, rudi. Shika utoso kichwa chake na kurudisha ufahamu wako tangu sasa hivi, na nafsi yako iliyo hai irudi. Amen. Rose mwanangu, mwite, mwite. Msilie mama, amka, amka. Usilie, usilie sasa. Rose, Rose, usilie sasa, mbona lia? Njoo. Usilie mamangu, mbona lia? Ulikuwa wapi? Usilie basi. Ulikuwa wapi? Yeah? Ulikuwa wapi mwanangu? Eleza basi haraka. Porini. Kaburini unafanya nini kaburini? Usilie basi. Ulikuwa unafanya nini kaburini mwanangu?
Naimba
Unaimba na nani?
na babu.
Mnaimba kaburini? Aliyekuwa anakaa hapa mwanangu ni nani? Kwa hiyo wewe tulikuwa ibadani, wewe haukuwa ibadani. Ulikuwa kaburini. Mnaimba wimbo gani kaburini?
Sijui.
Simama nikutamkie baraka. Kaburini umekaa muda gani?
Nimejiona nilikuwa mtoto.
Tangu ukiwa mtoto. Tangu ukiwa na mtoto muda gani? Miaka mingapi?
Sesi
Saizi hii uliingiaje kaburini na babu?
amenishikilia upande huu yeye, alafu upande mwingine bibi.
Kwa bibi amekushika upande huu na babu amekushika upande huu. Na huwa wanakupeleka unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini usiku au mchana?
Huwa unafanya nini kule kwao na babu na bibi?
Wananiambia tu hatukuachi wewe, maana tumepewa, tukikuachia wewe tumeachia ndugu zako wote.
Kwa hiyo wewe ndo lango la kushikwa kwa ndugu zako.
Ndio wanavyotuniambia.
Kwa hiyo ukifunguliwa wewe, ndugu zako wamefunguliwa.
Wananiambia tukuachie kwa sababu tukikuachia wewe. Nikawa naona ndugu zangu wako mbele yangu, wanasema hawa hapa wako hapa, lakini hatuna haja nao, tuna haja na wewe.
Ndugu zako wana maisha gani?
Walevi.
Wote. Usilie basi, usilie. Wote.
Ndio.
Na baba na mama.
Wote.
Mama mlevi, baba mlevi na ndugu zako wote ni walevi.
Ndio.
Nyosha mikono juu. Mmoja anaweza akasimama, familia ikapona. Na waliona huyu ni lango, wanamkamata lango. Siku zote akishakuwa lango, lango linakamatwa, familia iteswe. Baba, katika jina la Yesu, kupitia Rozi familia hiyo ikafunguliwe. Unaweza Mungu kumtumia mmoja, wengine wakapone. Rozi, kuanzia leo Yesu Kristo amekuona. Wewe si wa kwenda kutumika kwenye makaburi. Natamka nguvu ya Mungu ikufunike na ikutunze. Natamka Mungu akupe silaha za maangamizi kwa ajili ya kukomboa kizazi cha mama yako. Tangu leo imekuwa. Amen. Nitataka siku ile nimekuambia nataka tukae na wewe tuzungumze. Okay, nitakwambia muda si mrefu. Sawa? Usijali, sawa? Usijali. Na kutamkia kwamba nguvu za Mungu zikutunze, zikubariki. Natamka unaporudi nyumbani, wiki Mungu akafanya maajabu, ainue watu sahihi mbele yako, akuponye katika kuenda kwako, usikie shwari kuu. Pokea neema ya Mungu iwe juu yako tangu tarehe ya leo. Hakuna atakayepambana nao akakuweza. Na kuepusha roho ya ajali. Ikipangwa roho ya ajali, natamka itakuja na itakupita katika jina la Yesu. Iwe kwa pikipiki au gari, iwe umekutegea roho ya mauti ya sumu, nimetegua tangu tarehe ya leo. Wanapojipanga maadui zako na wasambaratisha kabla hawajakupata wewe. Nyosha mikono. Natamka kuanzia kesho na kuendelea, utawaona maadui zako wameaibika. Wote waliokung'oa na kukusema, natamka kinabii, watazidi kushuka na kushushwa na kushushwa siku baada ya siku. Natamka ya kwamba mikono yako ambayo imefika hapa na miguu yako, kesho utakapoenda kwenye majukumu na kazi yako mbalimbali, natamka utaingia kwenye ofisi kwa kishindo kikubwa. Natamka chochote kilichowekwa mbele ya ofisi yako kiharibike na kionekane. Natamka maadui zako hizo vitu vyao viwarudie kesho ukanyagapo mbele ya kazi yako. Pokea mamlaka kwenye miguu yako, pokea mamlaka kwenye kinywa chako. Nimetakasa vitu vyako vyote, pokea heshima na kapenye. Mungu akubariki. Tuonane tena Jumatano ukiwa na nguvu na afya njema. Amen. Fika salama.